Jina yangu kamili naitwa Evans Ofuku. Mimi ni mfanyikazi wa Mombasa Apparel na pia ni line representative, nawakilisha department ya finishing. Yes, ningependa kuongelea kuhusu union. Lile jambo lenye limetufikisha mpaka tukaamua kuweka majembe chini ni kwamba hatujapata haki kwa muda mrefu. Kulingana na venye tunavyojua contract, mwajiri mwenye anaamua kuondoka, contract yake inaisha tarehe 25 mwezi huu wa 10, ambayo inatakana tulipe severance pay zetu. Lakini jamaa hiyo time yote amekuwa tusainisha contract ya mwezi mmoja mmoja. Safari hii tumejua there is something fishy going on, ametuongeza contract ya miezi 2 ghafla. Tena katika contract ya hiyo miezi 2 ndio tusiweze kudai pesa yetu on 25th of October. Sasa mahali penye tumefikia, tumeweka majembe chini tukidai pesa yetu, manake mwajiri anaweza ondoka mwezi huu tarehe 25 wakati wote, akatuletea mwajiri mpya, pesa yetu ikaingia maji, tukakosa kulipa.
Sasa uko wapi? Si tuko hapa na wafanyikazi.
Sasa sisi wafanyikazi tumetafuta usaidizi kutoka nje na kutoka katika washonaji wenzetu kampuni tofauti kama vile Simba Apparel ambao wako under union ambayo inaitwa Tailors, Textures and Workers Union, ambao umbrella yake iko under COTU ya Mheshimiwa Bwana Francis Atwoli.
Si hapa EPZ bwana, tunawahoji hapa hapa Sasa hatuwezi kuja huku bwana.
Tumepata mwelekeo vizuri, tumepata check forms, wafanyikazi wamesign kwa fujo, kwa hasira, manake wamenyanyaswa vya kutosha.
Njoo hapa basi tupate interview yako.
Kweli.
Kampuni hii kumekuwa na sexual harassment.
Kweli.
Kampuni hii kumekuwa na madhila tofauti. Unaweza ajiriwa leo asubuhi, baada ya nusu saa umefutwa. Kampuni hii imekuwa na matusi. Kampuni hii imekuwa na ukabila. Kampuni hii tunavyoongea hivi, kuna kitu inaitwa contract na kuna kitu inaitwa leave. Hizo vitu hatupati, wafanyikazi wenzetu kampuni tofauti wanapata.
Ndio baba.
Tumenyanyaswa vya kutosha, tumeteseka vya kutosha. Hata mama zetu wengine ni wagonjwa.
Ndio baba.
Mfanyikazi akitoka nyumbani anaambiwa kama ni mgonjwa, mtu akiwa mgonjwa anatakana aripoti hospitalini. Kampuni hii inatuambia tukiwa wagonjwa kwanza turipoti kazini, ukuje usimamishe yellow line, supervisor amue kama atakupatia ruhusa ama atakunyima ama uendelee na kazi.
Ni kweli.
Watu wamenyanyaswa, watu wameteseka, inafika wakati mpaka wanaume kupatiwa paternity leave wanahangaishwa. Saa hizi tumesign check forms za union. Mimi nikiwa mwanaharakati wa kusukuma union na bwana chama na wenzangu, tumetishiwa maisha yetu, wengine tumepatwa, tumeambiwa tupatiwe pesa 100,000 moja tupeane check forms ili ndio kwamba tusiweze kuingia union. Lakini wafanyikazi tunashukuru wametushika mkono mpaka dakika ya mwisho. Tumesema sisi pesa haramu haitatusaidia.
Tuko ngangari.
Tafadhali tusimame na ukweli.
Tuko imara.
Kusema ukweli tumechoka, Wahindi wametunyanyasa vya kutosha katika nchi yetu. Hao wametoka nchi zao, wakitoka hapo wakirudi ni mabwenyenye. Sisi tunahangaika, tunanyanyaswa. Tunaomba serikali kama inasikia jambo hili, tafadhali, tafadhali Mheshimiwa Bwana William Ruto, kama president wetu, tunaomba utusikize, tunaomba utusaidie, na waheshimiwa wengine mlioko, tafadhalini mtusaidie. Kilio hiki kinaumiza. Dada zetu wakiwa tangu wakiwa na miaka 20 wamefanya EPZ pia kama 60, wameondoka bila manufaa yoyote. Tunaomba tafadhali serikali kuu na ile iliyoko kwa chini pamoja na county, Mheshimiwa Bwana Abdul Samad, nyote mtusaidie. Tumechoka, tumechoka, tunaomba mtusaidie. Asante.
Tulitoka nyumbani bila madeni, tunarudi nyumbani na madeni.
Ngoja ngoja ngoja.
Tulitoka nyumbani bila madeni, tunarudi.
Ah, wewe tulia. Kama unataka.